Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Msanii maarufu wa Afrobeat kutokea nchini Nigeria amefunguka kuhusu moja ya hofu kubwa inayomsumbua katika maisha yake ya muziki. Amesema huomba kila siku Mungu ampe hekima ya kujua ni lini anatakiwa kuachana na muziki kabla ya kujaribu heshima ya urithi, yani legacy aliyoijenga kwa miaka mingi. Davido alitoa kauli hiyo katika mahojiano akieleza kuwa mafanikio makubwa aliyopata hayamfanyi afikirie ataendelea kufanya muziki milele. Badala yake anatamani kujua wakati sahihi wa kuhitimisha safari yake ya muziki akiwa bado anaheshimika. Akizungumza kuhusiana na ishu nzima hiyo, Davido alimtaja mmoja kati ya nyota mkubwa katika upande wa soka kutokea nchini Ureno. Hapa namzungumzia Cristiano Ronaldo ambaye alisema ni rafiki yake mzuri. Kwa mujibu wa Davido, licha ya Ronaldo kuwa moja ya wachezaji bora zaidi katika historia ya soka na kushinda karibu kila taji kubwa, bado alikumbana na lawama na kejeli kutoka kwa baadhi ya mashabiki wakati wa kombe la dunia. Davido alisema hali hiyo ilimfundisha kwamba hata mafanikio makubwa hayawezi kumkinga mtu dhidi ya kukosolewa, hivyo ni muhimu kujua wakati wa kuondoka kabla ya mafanikio hayajaanza kufifia. Kama hujapata time ya kuweza kuitazama video ya Davido, tenga time yako kwa ajili ya kuweza kuitazama hii hapa right now kupitia screen ya phone yako wherever you are man.
If there was one thing I could build, I would build a school for, not a school, like a center for how do I say, for people that have been popular and very successful before, a center for them to have therapy, because it's crazy being on top of the world and the next moment you're not. Even with soccer, with football, you win all these awards, you win the Champions League, you win World Cup, and people don't still feel like it's enough. Look at Ronaldo. Do you understand? When he left the World Cup, he's my friend, by the way, he's my very good friend. When we left the World Cup, I remember being on the internet, I'm like, they were abusing him so much after everything he has done. Do you understand? So that's my greatest fear. I worked too hard for me to come and spoil it with something. So I always ask God, God, just tell me the right time to, you know. But I think that's the only thing I'm scared of.
But look.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.